Nimekuwa nikiyafundisha. I've been teaching about revival, na hata wakati tulikuwa pale mlimani, the same same grace ndio ilikuwa inaendelea mahali pale mlimani. Na huu mwaka wa 2026 hatugojei tufike December 31st tuanze kusema Happy New Year, tuanze kusema these are my resolutions, tuanze kusema haya ndio yale mambo ninategemea Bwana anifanyie. No, we are not waiting for that first. Already tuko katika December, na December ndio ule mwezi ambao huzaa 2026. Amen. Kwa hivyo wakati huu wa December ndio unafaa utangaze, uandikishe makusudi ya moyo wako, tamanio za moyo wako katika mwaka huu, yani katika this month of December. Bwana asifiwe. Maana December ndio hufungua the new year, na December ndio hufunga mwaka ambao unaenda kuisha. Bwana asifiwe. So mwezi wa December is a very sensitive month katika maisha ya Mkristo. Praise the name of Jesus. So kama unagojea utufike 31st, sasa uchukue karatasi uanze kusema Mungu, these are the things that ninataka, my brother and my sister, let me tell you something, utakuwa umemess na utakuwa umefanya jambo ambalo halifai. Katika huu mwezi wa Disemba ndio ule mwezi ambao sisi huwa tuna connect na mbingu. Bwana anatuambia makusudi yake ambao tunaenda kuingia katika mwaka ujao. Bwana asifiwe. Kama sasa mwaka ambao 2026 Mungu ametuandalia, already ashatuandalia grace of great revival. Praise the name of Jesus. That's why unakuta mimi Bwana aliniambia wakati wa tunapoanza tulikuwa tumebakisha 2 weeks tuingie December, Bwana alinenea akaniambia ni mwaka wa 2026 ni mwaka wangu wa kutembelea katika revival. And I have been teaching you about revival. Na nikasema ya kwamba revival ni nguvu za Mungu kudhihirishwa juu ya maisha yetu in a supernatural way. Praise the name of Jesus. Revival ni kutembelea katika maisha ya iliyo na upenyo. Praise the name of Jesus. So I am expecting to see you, my brother, to see you, my sister, ukiingia katika 2026 without struggles. Mtu mmoja angesema amen. Ninatarajia kuona unapoingia katika mwaka wa 2026 uweze kuingia na kuexperience the grace of supernatural working in your life. Praise the name of Jesus. There was this woman in the book of First Kings chapter number 17. Maandiko yanasema there was a man of God by the name Elijah. Na Elijah alipofika kiwango akatangaza hakutakuwa na mvua baada ya miaka mitatu, kulikaa hivyo. Of that, huyu manishwa na maisha ya mtumishi wa Mungu aliyekuwa anaitwa Elijah. And the Bible tells us that huyu kaunga kadogo alikuwa amebakisha waweze kukula na mtoto wake wafe. Bwana asifiwe. And alipokutana na mtumishi wa Mungu, the man who carried the grace of God. What is the grace of God? Grace inamaanisha receiving what you did not deserve. Come on, praise the name of Jesus. So I am expecting to see you in the next coming year ukipokea vitu ambazo, ukipokea milango, ukipokea miujiza ambayo haukuwa umekusudia, haikuwa imepangiwa. There are places that God will take you that haukuwa umeipangia. There are people that will come in your life Haukuwa unafikiria kuna watu fulani wanaweza kuja juu ya maisha yako. Why? The grace of God which is receiving what you did not deserve itakuja juu ya maisha yako. Praise the name of Jesus. Huyu mama alipatana na mtumishi wa Mungu. Ndani ya moyo wake, ndani ya mawazo yake, alikuwa na mpango ya kwamba leo ninatafuta kuni tuweze kwenda kukula mkate wa mwisho tukufe. But the grace of revival ikakuja ndani ya maisha ya ule mama, ikatransform maisha ya ule mama, ikamuingisha not katika kifo, but ikamuingisha katika realm ya life, ikamuingisha katika realm of abundance. Maana mtumishi wa Mungu alipopokea, shukisha nini kidogo tu, alipopokea chakula kile cha ule mama, ule mama moyoni mwake alifikiria yeye na mtoto wake wamekufa. But little did she know that ya kwamba after the man of God has received, na after the man of God amekula chenye huyu mama alikuwa anaogopa, chenye huyu mama alikuwa na dhamani ndicho chake cha mwisho, huyu mtumishi wa Mungu alikuwa amebeba nguvu za kuusher this woman in the realm of abundance. My point is, maundu maria uretigira, maundu maria urona to utangihota kumakinyira, somehow God atakuwezesha kuweza kuattain, kuweza kuachieve yale mambo unafikiria you cannot achieve them. Praise the name of Jesus. There are doors that God will open for you, not because you have prayed, but because you have aligned yourself with the purpose of God, because you have aligned yourself with the will of God, because you have become a child of God and you have received the Son of God, who is the Son of God, as your Savior. Because of that, God will open a door for you. Praise the name of Jesus. Kitu kingine, when the grace of revival iko ndani ya maisha yetu, nimesema we don't struggle. Challenges zitakuwa pale. Isaiah chapter number 43. Nasema aje? Isaiah 43. Isaiah 43 verse number 2. Isaiah chapter number 43 verse number 2. If you are there, shout a better amen. Are you there? Verse number 2. Inasema hivi, when thou passest through waters, I will be with thee, and through the rivers thou shalt not overflow thee. When thou walkest through fire, thou shalt not be burned, neither shall the flame kindle upon thee. Praise the name of Jesus. When you have this grace inaitwa revival, there are challenges hazitaondolewa. Challenges za maisha hazitatoka. Magonjwa haitaondolewa. Frustration hazitaondolewa. Economical challenges hazitaondolewa. Madharau ya watu haitaondolewa. God will allow you to walk through these things, but they will not consume you. Usifikirie ati 2026 watu hawatakuongelelea, watakuongelelea zaidi. Usifikirie ati juu tunaingia 2026 ati watu hawatakuchukia Mary, watakuchukia zaidi. But hizo chuki Hizo dharau, hayo magonjwa, hizo financial challenges hazitakuwa na uwezo wa kukuconsume, hazitakuwa na uwezo wa kukugharikisha, zitakuwa zimetolewa nguvu za kukugharikisha. Si hati hautapitia ndani ya moto. Maandiko inasema you will go through the fire, but that fire itakuwa imekuwa neutralized, haina power ile ya kukuchoma. Come on. Si ati hawachawi hawataguruka na wewe, si ati wachawi hawatazunguka kwako, si ati waganga hawatakuja kwa geti yako, watakuja. Oh man, waganga watakuja. Si ati watu hawataenda kwa wachawi juu yako, they will go. Lakini wakiwa kule, nguvu zao za uchawi, nguvu zao za udivaina hazitakuwa na uwezo wa kuguza maisha yako. Why? The grace, oh karabashanda, the grace of God itakuwa mahali pale ikikusustain, ikikuprotect. Praise the name of Jesus. In the book of Daniel, Bible inasema aje? Mfalme akatoa decree, akasema ya kwamba yeyote atakaye kuwa akionekana akiomba masaa yale mfalme atakuwa akiongea ama atakuwa akipatikana, atafanywa nini? Atauawa na atawekwa katika tundu la simba. That thing to the whole nation of Babylon, it was a threat. It was a danger. And that decree ilitolewa na mfalme ikiwa as a law. Every word of a king is a law. Ukitaka kujua kila neno la mfalme ni sheria, angalia wakati president anapitia anasema aje, na pale tutatengeneza njia. Hata kama kulikuwa na kichaka, hata kama kulikuwa na nyumba, itabomolewa. Kwa nini? The king alisema. Praise the name of Jesus. But as much maneno ya mfalme ni sheria, Daniel, he never feared them. He never stopped kumtafuta Mungu wake. Maana maandiko yanasema mtafute Mungu maadamu anapatikanapo. In this year of 2026, Mungu anatarajia uweze kuzama ndani ya maombi more than before. Kama una fast Francis, Mungu ana expect ufast zaidi. Wacha niikaushe. Imagine God ana expect Mary uende mbele zake 40 days. Unajua umezoea one day masaa 8. Unasema leo nita fast one day. By saa 9 ikifika hapo saa 8:30 umesahau, umekunywa uji. Umekaakaa umekula mutungo. By saa 10 ndio unakumbuka already ushashiba. Ni mama hoyaini. Saa hiyo kuku iko kwa tumbo. Siku moja nilikuwa katika maombi na nilikuwa na mtumishi tulikuwa tunakutana naye town. Na nilikuwa katika fasting. Sasa penye alisema tukutane, alisema tukutane hoteli. Na tulipokutana mahali pale tukiongea, mama mwingine amekuja amekaa tu kwa, unajua sasa hoteli huwezi ambia mtu hama hii meza enda huko. Amekuja amekaa tu pamoja na sisi. Mama amesema, na saa hiyo niko kwa maombi, amesema ya kwamba niletee fish. Na saa hiyo ile fish venye inaletwa imewekwa kwa kale kachuma, inakuja ikiliaga shh. Alafu tena inakuja, mama ako hapa na mimi niko hapa na mchungaji ako hapa. Mama anakula, unamwangalia unasema, Mwathani, kwa nini uniruhusu hii majaribu ikuje? Mungu aliruhusu majaribu hayo yakuje so that aone uaminifu wangu kwake. Si ati Mungu hataruhusu majaribu yasikuje, ataruhusu yakuje, even majaribu ya finances. Na unaona hapa hii majaribu inataka nidanganye idha uine ionekane. Lakini Mungu anataka kuona uaminifu wako. Unaweza danganya so that upate pesa.
Are we together? Sasa mama akagonga kuku, then akasema niletee cocktail. Pastor mwenye tulikuwa na yeye akaita waiter, akamuuliza, "Can you serve me like this, please?" Majaribu inaongezeka ama iongezeki? Sasa mama anakunywa cocktail upande huu, naye pastor ameanza kukula naye fish, na bado tu nimekauka mbele za Bwana. Pastor akakula na mundu wa Ngai ni kuhinga wihingite kana niki? Sasa unajua huwezi kumwambia uko kwa fasting. Nikamwambia mi am okay. Akaitisha chai. Sasa huyo pastor rafiki yangu ni wetu wenye wanakunywaga chai, akikunywa chai hivi anakuambia, "Hey, nakauka chai kahite wega. Hey." Mtu ageduka akinywaga chai. Na unajua nilikuwa fasting ya dry fasting. Sasa nikaambia Mungu, nikunywe chai ama nisikunywe? Lakini maandiko yanasema ya kwamba tutapitia ndani ya moto na moto hautatuchoma. Daniel aliporushwa katika tundu la simba, maandiko yanasema simba walikuwa na njaa kubwa, lakini hata kama alikuwa ndani yao, simba walikuwa wameshibishwa na neema ya Mungu. Walipomuona mtumishi hawangeweza kumdhuru. Hizo heartbreak unapitia saa hii, hakuna mahali zitakupeleka, ni za kuharden your faith. Zingine heartbreak zinakujaga through friends, zingine heartbreaks zinakujaga through wale watu mnafanya kazi na wao, zingine heartbreak zinakujaga kupitia wenye mumesaliwa na wao, zingine heartbreak zinakujaga na wenye uko na uhusiano na wao, maybe a husband, maybe a wife. But those challenges hazikuji so that uweze kuquit katika the path of faith, zinakuja to harden your faith. Hapa mwezi taka kusema amen, maana Francis ulikuwa umesema leo venye Esther unaniongelesha leo, naenda kwanza nitoroke siku 4 nyumbani. No, hizo heartbreak, hizo challenges zinakujaga to build your faith. Kuna wimbo watu wanapendaga kuimba sana, kitu gani kitanitenga, kitu gani kitanitenga, ni kelele, ni magonjwa, kukosa kazi. Sasa wewe ni kuimba tu naimba, but sasa wacha kazi ifike wakati umeikosa. Bwana asifiwe. Kazi tumeko na sasa rent iko karibu kufika, nyumba iko karibu kufungwa. Sasa unafanya mahesabu, unaona sasa hapa nisipofanya uongo, nisipofanya ukora, nyumba itafu na nitalala nje. Na tunaimba na Sunday usisahau tuliimba kitu gani kitanitenga. My brothers and my sisters, hayo maneno unayaimba hapa, siku moja Mungu ataifuatilia aone vyenye ulikuwa unaimba ulimaanisha. Bwana asifiwe. Siku moja nikiwa kijana nilikuwa pale Ting'ang'a and I was going through challenges za maisha, na nikafika kiwango sasa hata kwa kukaa sina. Ilibidi niende hapo kwa soko, kwa kibanda, nikalala hapo. Nimelala nikaambia Mungu, kama kulala nje ndio itafanya niweze kuexperience grace ya tomorrow, wacha niipokee. Nimelala tu hapo, askari mmoja alikuwa rafiki yangu, alikuwa anaitwa Abdi Mwaria, akiomba ile wakbari yao kwa Ting'ang'a Police Post, akaona picha ati nimekaa kwa kibanda. So alikuja amejifunga leso na bunduki, akakuja mpaka kwa ile kibanda aliona, Akakuja akanikuta akaniambia, "Pastor, mimi naona ukiwa hapa, nini nafanya?" Akaniambia, "We twende." Tukafuatana, tukalala kwa kitanda moja na Abdi Muislamu, na mimi ni pastor. Nilikaa kwa Abdi siku ngapi? Siku 5. Yeye akiamuka asubuhi, wakbar, na mimi naamuka shakatarabasanda rakabradoshika, mpaka Mungu akatengeneza njia. Mungu alikuwa anajaribu imani yangu, hakuwa anajaribu. He was trying and testing my faith. In this season of grace of revival, God atatest your faith. God atatest. Mary, utaenda mahali unafikiria hiyo dili taifa, afunge hiyo mlango. Aone ukirudi nyumbani ukiwa kwa matatu, utakuwa ukimnungunikia, utakuwa ukikasirika. This year 2026 tunaingia, God will test your faith. Sasa nikisema hivyo najua sada utakuja. Hata ukienda JCM ama uende Deliverance Church ama uende Faith Workers ama uende Redeemed, bado Mungu atakufuata na kuchallenge your faith. Unasemaga umeokoka? Are you sure you are born again? Shetani akujaribu aseme nataka nijue huyu kama ako serious. Na hakuna kitu mbaya kama wakati imani yako inachallengiwa. Nanielewa Trisa? God will challenge your faith even as young as you are. Ulisema I'm born again, Mungu ataangalia. So this grace of revival haikujagi mahali ambapo haujachomwa na moto wa kujaribua imani. Some challenges zitakuwa ni kazi. Unaomba Mungu afungue mlango wa kazi na haifunguki. Unaomba mpaka your sisters pesa wakusaidie na wako nazo. Unaomba your brother akusaidie na pesa, ako na uwezo wa kukulipia nyumba yako hata kama ni miezi 5. Anakaushwa moyo, anakauka, so that Mungu aone imani yako kwangu ikoaje. Nikafunga mfereji wa nyumba, mfereji wa kazi. Will you keep faith? Daniel aliweza kuona hii ni simba na mlango unaenda kufunguliwa, lakini alikauka na imani yake. Shadrach and Abednego, wakati wa testing of faith ulipofika, waliambiwa tunawarusha katika moto. Walisema aje? Hata tukirushwa kwa moto hatutakanusha maneno yetu, tutaendelea kumwabudu Mungu wetu. Wakaambia vijana, wacheni mchezo, ni kweli tunaweka kwa moto. Wakasema hata Mungu akikataa kutuokoa bado hatughairi. Mko serious? Mlango ikafunguliwa. Mko serious? Wakasema yes. Waliporushwa katika moto, moto haukuzimwa John. Moto haukudisappear, waliingia tu ndani ya moto. But the fire ilikuwa imezimwa nguvu na Mungu ya kutokuwa consume. Si ati hautagonjeka homa, itakuja. Lakini ikiua wale wengine, we haitakuua. Are you getting my point? Hakuna siku Francis Mungu ataruhusu majaribu ya kuje na anajua hiyo majaribu hajakupea grace. The reason unaonaga Wakristo wakiquit katika path of faith, it is because hawanaga grace. Na hakuna kitu mbaya Mary, Mungu season ya majaribu fulani ifike na haukuwa na neema. Lazima uweze kuunderstand season fulani imefika, ukuwe umejiandaa na grace. So mwaka huu unaingia wa 2026 ni mwaka wako wa kuomba. Umwambie Mungu, prepare me For every trial itakuja barabarani yangu ya imani, charge my spirit with your grace. Maana challenges zingine zitakuja kama zile za Yesu. Amepata njaa, shetani anamwambia badilisha mawe ikuwe mkate. Si challenge hazitaondolewa, challenge mpaka za kukosa mavazi zitakuja. Na Mungu anakuambia enda mahali fulani ukahudumu. Unamwambia Mwathani, ukiuĩ no gĩtenge gĩkĩ gĩakwa kĩmwe ndĩnakĩo. Anakuambia get out. Tunakuona Mary, tunaona si ndio ulikuwa unakuja nayo Sunday. Na Mungu anakuambia bado kuja nayo Sunday ingine. So that aone kama mavazi inaweza fanya ukose kumtumikia. Saa ingine Mungu anafanya mpaka unakosa sadaka. Uko na fare tu, lakini hata sadaka hauna. Anataka kuona, je, do you worship me because uko na uwezo wa kunitolea sadaka? Mimi naomba as we enter in this season of revival, ambia Mungu, prepare me with all kind of graces. Niandae kwa neema. Maana si ati hautavurugana na bwana yako. Mwezi wa 5, mwezi wa 3, Esther, Januari, unaitisha pesa na kwambia wewe unaona kwenda liwa ni Januari. Pika na stove. Na saa hiyo hata stove ulipoteza. Bwana asifiwe. So it is your high time in this month of December, before we cross the end of December, ambia Mungu, huu mwezi nataka kuzaa neema. Neema ya mwezi wa 3 haitazaliwa katika Happy New Year, praise God, hallelujah, Happy New Year. No, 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 no. Inazaliwa saa hii. So I challenge you this month, this week, ingia kwa maombi. Omba, fanya fasting ya siku 3. Mwambie Mungu ninafanya ibada. Tafuta hata kama ni sadaka, mwambie Mungu ninateua hii sadaka yangu kwa ajili ya mwaka ninaoingia kesho. Declare, tangaza kama kuna sadaka itakuwa imeinuliwa mwezi wa 3, mwezi wa 5, mwezi wa 7, wa 8, wa 10, against my life, against safari zangu. Through this grace of prayer ninaikanusha. Na hautakuwa na hii maombi inakuwaga na Wakristo. Mwathani twakuhoya wona twakinya Naikuru nĩtũgũgũcokeria ngatho. It's like you are bribing God. Tukikosa kufika ujue gũtirĩ ngatho. Sasa unakaaga na Mungu venye tunakaaga na Jason. Lazima niambie Jason, unajua kesho ni Sunday, na kelele mingi sitaki, so that quick mat. Ukimention hivyo atatulia. Sasa mnakaaga na Mungu na bribe. Elewa Mungu hajapanga ukufe kesho. Unanielewa my sister? Mungu hajapanga ukufe kesho. Hapana. Ati sasa Mary akisikia gari yatuba mutaro ũguo, Jesus, oh, ni matugu mitigetio hau. Hapana. The whole of January utaishi. January itaisha, February ingie, utaishi. February itaishi, March ikuje, utaishi. March itaisha, April ikuje, utaishi. April itaisha, May ingie, utaishi. Come on, hallelujah. May itaisha, June ingie, utaishi. June itaisha, July ingie, tuseme birthday ya pastor 21st July, utaishi. July itaisha, August ikuje, utaishi. August itaisha, tunaingia September, utaishi. September itaisha, tuingie November, October. October itaishi na utaishi. Then tutoke October tuingie November. Na November ishe na utaishi. Hello? Na November ishe na tukuje December, Merry Christmas. Na utaishi.
Do you know I have prophesied every month utaishi? So this month, this the whole of next year, mimi I'm not ready kuzika mtu. Hapana. So mazishi tumetoa mwezi wote, mwaka wote wa 2026. Hivyo ndivyo pastor hudeal na madhabahu. Hivyo ndivyo pastor hunenea watu wake. So tutakuwa naye hapa August. Hello? Kwa hivyo next year kuna uwezekano mkubwa tutakuja kudedicate gari yako. Next year kuna uwezekano mkubwa utakuja kutuambia na kusimama hapa, muniombee kanisa, ninaenda Sweden na tutakuwa na pamoja na nyinyi, niombeeni neema ya kwenda Sweden. Na ninaomba ukienda huko usibadilike, ukumbuke kanisa yako ni gani. So hii mambo ya kutoa fungu la kumi kwa wachungaji wa mitandao uache, utumage wapi? Grade hapa. Unajua next year unaenda nje na hujajiandaa na passport. Ndio ujiandae. Mary, next year unaenda nje na hujajiandaa na passport, jiandae. Kuna watu nitasafiri na wao next year. Hata kama tutaenda mission Tanzania, tutasafiri out of the country. Bwana asifiwe. Mi next year nimejiandaa. Francis, are you ready? Tuende naye next year. Hata kama ni Norway, Denmark. Bwana asifiwe. Katika hii season ya Grace of Revival, wakati grace ya revival imeachiliwa ndani ya maisha yetu, kitu moja tumeona in the book of Isaiah ni nini? Cooperate with supernatural grace. Ati uko ndani ya moto na moto hukuchomi, maji inakuja na ikuchomi. Hivyo inamaanisha Mungu atakutwalia grace kwa wingi. Kwa hivyo kama kuna mwaka uta experience grace, it is 2026. And what is grace? Number one, tumeona grace is unmerited favor. Kibali cha kiungu, kupendelewa na Mungu. Watu wa dunia wanasemaga kugwira. Next year hautakuwa unagwira, utakuwa unatembelea katika breakthrough. Can I hear someone saying amen? The other thing, what is grace? Grace, nimesema, is receiving what you did not deserve or ask. So in the year 2006, God will enable you to receive blessings, to receive things that you didn't even ask or deserve. Kuna watu tu Mungu atakuinua tu akupatie nyumba ambao watu wakikuuliza unakaa aje hii, unaambia hii ni neema. How are you able to pay your bills na tukuonagi ukienda mpaka kazi? Ni neema. Unashibisha watoto wako aje? Neema. Ulimanage kupiga mtoto wako aje transfer ukampeleka shule ya 70,000 na kazi yako tunajua unalipagwa 10,000, ni neema. How did you made it kununua hii gari na tunajua hata pesa hauna? Ni neema. How did you manage kufanya harusi na tunajua wewe ona mbeca cia ũhiki ndũngĩahotire kuoya? Neema. The other thing katika hiyo grace, you will receive things that you didn't ask. Kuna watu watakuja ndani ya maisha yako not because wanakupenda. Some of them, in fact, they don't love you. They don't even care about you. But God will engrace them and they will come and to become your blessing. Siku moja mimi kuna mtu Sheria House hakuwa ananipenda na hakuwa anataka mambo yangu hata nikifanya kazi pale. But siku moja akaniambia, hiyo faili ilikuwa imetusumbua sana Francis, lakini akaniambia mimi sikupendi. That registrar akaniambia mimi Sami, I don't like you and I don't love you. Nikamwambia ina shida, but the point is you have to give us what we want.
And it's not about if you love us or you don't love us. But the point is you have to give us. Akasema wacha ni sign, ni approve, but sipendi. Nikamwambia ina shida. Kuna watu watakuapprove vitu, si ati juu wanakupenda, si ati juu hata umepanga makaratasi yako vizuri, but because the grace is there for you. Kuna watu watakuja kwa hiyo duka yako Esther na wanunue vitu, not because they love you, but hiyo siku wanataka hiyo kitu, penye wangenunua kumefungwa. They have no option rather than to come to your shop. They have no option rather than to come to you to buy your services. Ananunua tu hii microphone pesa ngapi? Juu kwenye alikuwa anataka kwenda kununua kumefu. Sasa hana njia, lazima. Bwana asifiwe. Jambo lile lingine about grace. What is grace? Grace is the power of God working on my behalf. Grace is the power of God working on my behalf. In Isaiah 43, tunaona the manifestation, the reality of the power of God working on our behalf. Ati nitaingia kwa moto yenye watu wanasema fire si fire. Nitaingia kwa hiyo fire wanasema, and it will not consume me. Is the power of God not working on my behalf? So wachawi wataita jina yako Gladys, wataenda kwa YouTube yako, watashinda hapo wakichat, but the power of God will be working on your behalf. Mnanielewa kanisa ya upande huu? When the power of God is working on your behalf, you don't struggle to open doors. The power has its grace of influence. Kuna watu mwaka huu tunaingia, utatembelea kwa influence. Watu wengine wataletwa kama influence wa endorse what you are doing. Ni kama Francis, nikutume mahali nikwambie enda useme ni mimi. So ukifika kwa hiyo gate unasema nimetumwa na pastor. That is going through my influence. Kuna milango utaingia mwaka huu tunaingia wa 2026, not because you deserve it, but because God has surrounded you with the power of influence. Are we together? Siku moja, I think hii ushuhuda nimeshapeana tena. I needed a camera na sikuwa na pesa na nilikuwa nahitaji kamera sana. So what happened, kuna barua nilikuwa nimeandikia President, His Excellency the retired Uhuru President wa zamani, na mimi nikafikiria either waliipoteza ama hawakushughulikia. Baada ya nimekaakaa, nikapokea simu kutoka Harambee House 10th floor. Nikaambiwa, this is so and so, I'm calling you on behalf of the president. Amepokea barua, ameisoma na amesema asante sana. Ungetaka nini? Saa hiyo mimi niko Ruaka, makanisa imefungwa, mapasta tunaambiwa tuhubiri kwa, hakuna kwenda kanisani tena. Hatungevuka pale Thika tukienda kanisani Kenol. So what was ringing in my mind that time? Sio ploti, sio gari. What I needed that particular time was camera. Kuna watu wengine unaweza ulizwa na president unataka nini? Unaongea out of agenda, nataka 10 million. Now what you need, it is not that 10 million. As much that 10 million will help you, na njia kubwa sana, will change your life, but elewa ni nini? What is heaven inataka? So nikamwambia kamera. Na nini ingine? Nikamwambia kamera ikuje na stand, ikuje na bag, na ikuje na memory ya 64. Akaniambia count it done.
Within 1 hour nilikuwa nimeletewa kamera Rwaka. Majaribu tu tukarekodi na mke wangu ile mahubiri ya kujaribu kamera. Kurekodi hata haina microphone. Kuwekelea kurekodi, tukasema situwekelee, nikasikiza hiyo message vile nimehubiri iko na neema, nikaiwekelea Facebook. Mtu amenisikia the same same day na hiyo mahubiri akiwa Seattle in America, akasema, "Man of God, God has spoken to me ninunue kamera hii." Pita na shida nayo kachakacha. Hii ilinunuliwa na mtu akiwa America. Zikawa sasa ngapi? Mbili. The following day, hiyo mahubiri tulirekodi tu na mke wangu, mtu akanipigia simu kutoka America, mama akaniambia, "Pastor, Ngai anjarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngũikĩrie mbeca cia breakfast." 20,000 zikaingia. Are we together? Kukaakaa sasa mke wangu tukaanza kujifundisha kurekodi na yeye akaanza kurekodi. Alipokuwa na record akaniambia, "Si uingie kwa TV tuhubiri." Nikaingia kwa TV moja nikahubiri. Mahubiri ya kwanza niliyohubiri, it was the grace of prayer. Mama mwingine akiwa hapa Juja akanipigia simu, na ni wakati wa COVID, anataka tuonane. Akanipatia sadaka ya 30,000. Sasa ningesema nataka 1 million, ningefikia wale watu, ningeguza mioyo ya wale watu. So si kila wakati unaitwa mahali unaulizwa unataka nini, unasema juu huyu mtu ako na ile uwezo, unasema yale mambo ambayo haikufai. Sometimes be listening to God. Nimepewa hii opportunity, ni nini Mungu anataka ambayo from his side. Na from that time, imagine Gladys, ningesema nataka 1 million na nipewa, si angenipea hiyo 1 million? Ni watu wangapi nimefikia? Ni mioyo ya wangapi nimechange through mahubiri yenye huwa ninafanya recording na that camera? I changed so many lives in the season wakati wa COVID, mpaka Ng'ang'a mwenyewe wa Neno Evangelism akanisikia akasema, "Apostle, nitambariki na gari." Na ningekwama 1 million, ningepokea gari? That grace ilinibeba mpaka wa leo. There are graces that will come this year ambazo they will not be temporal, but they will be a grace of permanent. From that time mpaka saa hii, mpaka kuendelea miaka yote nitahubiri hii dunia, sitakosa kwa media. Elewa grace, receiving what you did not ask or deserve. Year 2026 ni mwaka Mungu atakuunganisha na watu. Ukisikia umeitwa na MP, wacha kusema niki aronire harĩ niĩ. Hana haja na chenye aliona, amesukumwa akuwashe to the grace, to fulfill the grace. Bwana asifiwe. Are we together? So nimesema 2026 ni mwaka wa kuexperience the power of God working on your behalf. Power ikikufungulia milango, power ya Mungu itakushibisha. Unajua kuna watu hawajai kula power. They believe kama sitafanya kazi I cannot eat. Kuna mahali, my sister, 2026 utaitwa AC. Umeenda tu kwa ploti, mtu anagonjeka huko, unaenda unasema, "I speak power, I speak healing." Baada ya huyo mtu kupona, maisha yako ina change. I gave you a testimony last time. Nikiwa kijana, siku moja tumeenda kazi, nikapata njaa, na ule mwenzangu tulikuwa naye alikuwa anaitwa Ngugi. Tuko na njaa tukifanya kazi, but Ngugi hakuwa na power, mimi nilikuwa na power. Nikaanza kuhubiria Ngugi, wamama wananisikia nikiongea hapa kwa ukuta.
Na wanapika kuku hapo, wanapika mbuzi, kumechinjwa. Nikaingia kwa seng'enge, nikaambia Mwathani arogocwo, ndimutirigwa Ngai urekaga maundu mega. Wamama wakaanza kusikia na kweli Mungu anafanya kazi. Nikakula chapati tatu, nikakunywa beef, eh? Nikakula beef, nikapewa chai. Ngoge ameniangalia tu kwa fence. Then nikawaambia mko na mgonjwa, nikaombea mgonjwa yao. Ngoge alikula baada ya mimi kuombea mgonjwa. So alishiba after kuona the power has worked. Kuna power Mungu atarelease in your life, na hiyo power itakufungulia milango. Are we together? Siku moja nimeenda kuhubiri mahali panaitwa Naivasha, na pastor wa huko alikuwa ananiambia hii maeneo ni ngumu, hii maeneo ni ngumu sana, hata watu watoagi sadaka. Yaani anaongea ungumu. Mahali ambapo anaongea ungumu, mimi nikasimama katika hiyo revival nikasema may the power of God touch everyone, heal everyone. Mama mmoja wakiwa na bwana yake walikuwa na sukari, wakaponywa katika hiyo mkutano, na walikuwa wana biashara wakubwa Naivasha, na hawakuwa wana support pastor wao. The following day mi naletewa 21,000 Kenya shilling, sadaka ya shukurani, wamepona. Nikaweka kwa bahasha yangu kwa mfuko, na tunaongea tuna pastor ajui niko na bahasha kwa mfuko ya 21,000. Power itakufungulia milango. Power ya Mungu ikiwa na wewe hautakaa broke. Mi naomba Francis, mwaka huu tunaingia wa 2026, Mungu akupee grace of his power. Hiyo power isifanye ukue broke. Peter ameombwa pesa na kiwete, akawaambia aje, silver and gold we don't have, but what we have which is power. Power hiyo ndio ilifanya Anania auze shamba. Power hiyo ndio ilifanya Safira auze shamba. When you will walk in power, people will give you their property. Na watakuja next year, jiandae, utasikia mtu amekuja amesema hapa, "Bwana asifiwe, haleluya kanisa, mũrĩega andũ a Ngai, mũtikũgeithĩka." Mnasema hii Mwathani arogocwo. Mimi pastor nimekuja kuleta hii logbook. Bwana ameninenea, nilisikia mahubiri yako Facebook, TikTok, YouTube, kwa TV. Unajua next year tunaingia kwa TV. Next year tuko tunahubiri mpaka kwa redio. Kuna mtu tu atakuja aseme, pastor, nimeleta hii title deed, maana uliomba nikabarikiwa nikaponywa. Hiyo siku nani ataenda na title? Nyinyi mtaenda kusema pastor wetu anabarikiwa na watu na mashamba na magari. Ni nini inafanya pastor wenu abarikiwe nayo? Power. Mimi nakuombea siku ya leo, Mungu akupe neema ya power. Hiyo power ifanye mtu akuletee busi, na mtu akikuitia, hata kama ni mchawi, akikuitia 20,000, hapana sema hataka kukuua, endea. Power yenye umebeba ndio imefanya akupee. Kama hujabarikiwa Mary na watu wenye dhambi, hujabarikiwa. Siku moja nilikuwa nimeenda kuhubiri Ikino, na hapa ukienda na huko ukienda Githunguri, nimetoka mkutano nimechoka, wenye nilikuwa nimeenda kuhubiri kwao hawakunipea fare. Nateremka mguu hivi nikienda Ting'ang'a, mrefi anatoka kwa bar anakuja na pombe yake, ananiambia we rugama rugama rugama, niĩ nderwo ngũkue nderwo ngũkue, ũrathiĩ kũ brother? Ngĩmwĩra naenda Ting'ang'a. Akaingia na pombe yake hapo, akanipeleka mpaka Ting'ang'a, mlevi, na akarudi kukunywa. Power. Power inatoa watu kwa mbaa, wanakusupport. Twĩ hamwe andũ a Ngai. Si Mungu abariki this year 2026 na power yake. Mtu asikize wimbo yako Gladys YouTube, akae hivi akwambie mimi ni wa Freemason, Na kupigia simu hata nikiwa kwa hii kanisa yetu ya Freemason, na Mungu wako amenitokea akaniambia nikubariki na 10 million. Ah! Hapana bind mapepe haya. No, no, take it. Anagira ndikuinaina. Yes. Niliwaambia nilienda kuhubiri Kisii. No, no, Homa Bay. Nikaingia kwa nyumba ya waganga. Walikuwa tu hapo karibu na Lake Victoria. Wamefunga crusade tusihubiri. Nikamwambia mtu kama mimi akikuja hapa kwenu mnafanyaga aje? Nikaanza kuguzaguza zile madawa zao. Wakasema, woi, tafadhali hapana fanya mkono hivi. Ukifanya hivi una neutralize madawa yetu. Na ni mkono tu ninafanya hii. Alafu alikuwa anakula mchele hapo na zile kuku wameletewa na watu hapo kama sadaka. Nikashika kimguu kiero, ngigutha kiero kia nguku ngiria, ngicoka ngimera, kwa nini mlifunga crusade? Ati kuna mtu ako na power sana hapa. Nikamwambia basi fungueni crusade. Nikakula kuku yao na crusade nikahubiri. James rafiki yangu akaniambia, mapasta ni ugukua. Imagine from 207 mpaka saa hii niko ama siko? Atiwezi kula kuku ya kwa waganga. Oh, niengomerea muno. What I carry iko na uwezo. Ati neighbor kwenu anakutisha. Hapana, shikana naye mfupa hapo. Nini ukuona huu? Release power. Bwana asifiwe. Siniwaombee hii neema iwashukie. Siniwaombee hii nguvu ya Mungu itembee na nyinyi 2026. Simama kwa miguu yako. Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo, hawa watu wako nimewatangazia kwamba 2026 haitakuwa ni mwaka kama ile miaka ingine. Itakuwa ni mwaka wata experience different grace. Itakuwa ni mwaka wata experience your power. Itakuwa ni mwaka watabarikiwa na watu hawangefikiria na hawangewaza. Itakuwa ni mwaka wata experience great grace ndani ya maisha yao. Ni mwaka watapitia ndani ya moto na moto hautawaguza. Lord, I thank you because of great blessings unaenda kuachilia ndani ya maisha ya watu as a portion of revival ndani ya maisha yao. I declare your blessings. I declare your protection. I declare your prosperity. I declare your favor. I declare your glory upon your people in the year 2006. I declare kama kuna mwaka utafavor watu wako ni 2026. Kama kuna mwaka watu wataishi kushuhudia Mungu alinikujia ni 2026. I release that blessings. I release that grace upon your life in the mighty name of Jesus. Natangaza kila magonjwa yamekuwa ikikusumbua ya kuachilie kuanzia sasa. Kila matatizo na mashida yamekuwa ikikusumbua ya kuachilie kuanzia sasa. Magonjwa ya long term na short term, either ni ya kwenye umesaliwa, either ni ya kwenye umeolewa na umeoa, hayo magonjwa naipangua ndani ya maisha yako katika jina la Yesu, na ninakubariki na uponyaji. Ninakemea mapepo, enyi mapepo ya magonjwa ya short term na long term, I rebuke you in the mighty name of Jesus. All your strategy, all your patterns, I command you in the mighty name of Jesus. Lose the people of God. Lose the people of God, and let the people of God receive healing, receive deliverance, receive freedom, receive joy, receive peace in the name of Jesus. Zakatarabashanda Zerebaraboshalabalabazaya. I speak the grace of God. The grace itakupea chakula. The grace yenye itakupea mavazi. The grace yenye itakupea kazi. The grace yenye itakupea pesa ikuwe sufficient juu yako from today and the whole of 2026 in Jesus' name. And let every believer shout a better amen.
Ni wakati wa kumwabudu Bwana kwa matoleo yetu. Ni wakati wa kumwabudu Bwana kwa matoleo yetu. So please, our ushers, saidieni watu na bahasha. Tutoe sadaka zetu. Yes. So
Asante wewe Mungu wangu, ninasema Alfa na Omega, ninasema Alfa na Omega, ninasema Alfa na Omega, wewe Mungu wangu, ninasema asante, ninasema asante, ninasema asante, wewe Mungu wangu, ninasema Alfa na Omega, ninasema Alfa na Omega, ninasema Alfa na Omega, wewe Mungu wangu.
Amen. God bless you. Hallelujah. Amen. So ilikuwa ikuwa hivyo. Devi, hata uko na wimbo baadaye. Bwana asifiwe. So wenye tunataka kutoa sadaka zetu kupitia simu, utaenda katika paybill number. Paybill number, wenye tunatoa sadaka uandike hapo kwa paybill number 400 200, it's a cooperative bank. Then uweke 84 73 95, then you put your amount, then you put your pin, and then you give your offering. Itasoma God's Able Divine Church. Na Mungu awabariki sana, na Mungu awatende mema. Amen. Let us stand. Tusimame. Tulete sadaka zetu hapa, our tithes. May the Lord bless you and make you to be fruitful in Jesus' name. May the Lord bless you and make you to be fruitful in Jesus' name. May the Lord bless you and make you fruitful in Jesus' name. Amen. Mwenyezi Mungu, matoleo ya watu wako naibarikisha mbele zako na kuiandikisha kwa madhabahu yako ya mbinguni. Naomba uwabariki, uwape ufanaka na uwatende mema in Jesus' name. And now I declare priestly blessing upon your life. From today onwards, I declare failure is not your portion. Grace will be your portion in Jesus' name. No weapon formed against you will prosper. No tongue that will raise itself against you that will prosper. I release the grace of becoming victorious in Jesus' name. Blessed you are. Favored you are. Utakapoenda uende salama, na utakaporudi urudi salama. Katikati yetu pasipatikane maskini, maana maskini hapendwi na watu wao, maskini hana heshima, maskini hudharauliwa. May the Lord my God, my Father, enrich you na baraka zake in the name of Jesus. Kwa hivyo naachilia neema ya heshima juu ya maisha yako in the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. And let the church say amen. Now shika mkono wa jirani yako kama umefungua macho, mwambie, now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Shalom.